Hii leo kuanzia saa 2:30 usiku ulimwengu utashuhudiwa kupatwa kwa mwezi, tukio litakalodumu kwa takriban dakika 82. Hapa nchini, bodi ya utalii kupitia kwa Wizara ya Utalii inaandaa hafla maalum huko Samburu ambapo watalii kutoka
Leo omba Mungu hii mawingu isikudisappoint. Tuone hii movie ya Blood Moon, eh? You want to see that movie of Blood Moon nicely. In fact, unaenda unaizoom, unaizoom, unaiona vizuri, unaiona hii ndio Blood Moon. Leo kila mtu atakuwa nje hapo mausiku, tutaenda kuiwatch, tuiexperience.
Hey guys, hii ya kwetu inakaa aje? Hebu ona. Hii inamaanisha nini?
God have mercy upon us.
Mbona inakaa hivi?
Wakenya bana, acheni jokes. Nimesema sijaona hiyo. Iko? Iko? Bro. Wapi moon? Nilikwambia uniamshe bana, mimi nilikuwa nimelala bana.
Mzee nilikuwa nimekuamsha.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Nilikuamsha.
Saa ngapi?
Nilikuamsha.
Saa ngapi?
Nilikuwa
Nini sisi na majirani tu tumetoka nje kuweza tu kuangalia mwezi, na kama hali ilivyo sisi hatuoni mwezi, kumaanisha ofisi.
Na hiyo moon sisi wote tumeona, so tulale.
Who are spiritual, you know exactly what is happening.
Sasa wewe my friend, si tulisema tumetenga mwezi nyekundu na si ndio hii hapa sasa tunataka next month tuweke.
Na kwani hii blood moon ilikuwa inatokea saa ngapi? Unajua nimekaa tu hapa ni kama hata sina kitu ya kufanya.
Ni saa 3 na dakika 16 na ripoti nikiwa Kisii Town. Bado niko nje naongoja hiyo lunar eclipse, hiyo blood moon.
Nani mwingine ameona red moon? Manze mimi sijaona red moon by the way.
Mtu hawezi lipia ndege kutoka Marekani, sijui kutoka wapi, kuja hapa Kenya kuangalia blood moon. Alafu mimi niko kwa nyumba saa hii na
So guys, right now kuna kitu imetokea inaitwa the blood moon. Sijui inaitwa the blood moon or what, I've researched it and
Hii leo kuanzia saa 2:30 usiku ulimwengu utashuhudiwa kupatwa kwa mwezi, tukio litakalodumu kwa takriban dakika 82. Hapa nchini, bodi ya utalii kupitia kwa Wizara ya Utalii inaandaa hafla maalum huko Samburu ambapo watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani wanakongamana kutazama tukio hilo.
Leo omba Mungu hii mawingu isikudisappoint. Tuone hii movie ya Blood Moon, eh? You want to see that movie of Blood Moon nicely. In fact, unaenda unaizoom, unaizoom, unaiona vizuri, unaiona hii ndio Blood Moon. Leo kila mtu atakuwa nje hapo mausiku, tutaenda kuiwatch, tuiexperience, tuione. So uombe Mungu, uombe Mungu isikuache kwa barabara. Tunaomba Mungu na uombe Mungu pia wewe hiyo kitu tuende tuone. In fact, leo mimi nitaenda huko nje kugrost, niende nikiongojea hiyo blood moon, tuione.
Hey guys, hii ya kwetu inakaa aje? Hebu ona. Hii inamaanisha nini? Mbona inakaa hivi?
Wakenya bana, acheni jokes bana. Nimesema sijaona hiyo blood moon, alafu mtu anatumia hii. Bagita ngogi. Hii bangi bana, hata kama si legal, kuna watu wengi wanatu. Iko? Iko? Bro. Wapi moon? Si nilikwambia uniamshe bana, mimi nilikuwa nimelala bana.
Mzee nilikuwa nimekuamsha.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Nilikuamsha.
Saa ngapi?
Nilikuamsha.
God have mercy upon us.
Nilikuamsha saa 5 mzee.
Sasa tano nitaonaje moon ya red? Kila mtu amepost. Mimi peke yangu sijapost. Nini mbaya na wewe? Watu wengine tu ni wajinga. Sasa nitangoja hadi 2027 ndio nione ingine.
Nini sisi na majirani tu tumetoka nje kuweza tu kuangalia mwezi, na kama hali ilivyo sisi hatuoni mwezi, kumaanisha ufisadi iko hapa katika kaunti ya Nakuru, hatuoni hiyo mwezi. Tungependa tu serikali iweze kuingilia kati kwa sababu kukuwa na ule usawa, watu wengine wakiweza kuona na pia sisi tuone mwezi. Naam, asante sana. Naam.
Na hiyo moon sisi wote tumeona, so tulale, isn't it? Yes. Yes, tulale.
Those who are spiritual, you know exactly what is happening. So hapa in a few hours kutakuwa na kitu inaitwa Blood Moon Kenya. Blood Moon, moon it turn red ka damu, na tutaiona itakuwa imecover the skies.
Biblia hutuambia before that great and dreadful day the moon will turn red and the sun will be shut down. As in hakutakuwa na solar. Moon will turn red, the sun will be shut and the moon will turn red. Now, nothing happens by coincidence in the spiritual realm. Tumetoka Rema Fest. After Rema Feast, sorry, after Rema Feast, sasa ndio tumeingia hii story ya blood moon. It's not a coincidence. What is God telling us? We are in the last days. It is time for last day evangelism. It's time for us to put away class, tusahau classes, tusahau religion, tusahau kila kitu, and go full forward in evangelizing and advancing the gospel of Jesus Christ. Alone a flame, together a fire. At the end of it all, tunajua Yesu anarudi. Preach Jesus is coming back anytime.
Sasa wewe my friend, si tulisema tumetenga mwezi nyekundu na si ndio hii hapa. Sasa tunataka next month tuweke mwezi ikuwe ya blue, alafu 2027 my friend, tunataka mwezi ikuwe ya yellow. Alafu Faruk, sijui kama unaweza omba rocket twende huko juu. Nasikia kuna jamaa anapeana loan anaitwa Luna Eclipse.
Hapana, inaitwa Lunar Eclipse.
Salale.
Na kwani hii blood moon ilikuwa inatokea saa ngapi? Unajua nimekaa tu hapa nde ni kama hata sina kitu ya kufanya. Unajua saa hii nilikuwa nishakamata chupa yangu. Ama ilikuwa ni ile ufaranasa nipate pombe hata ishaongezwa maji.
Ni saa 3 na dakika 16 na ripoti nikiwa Kisii Town. Bado niko nje naongoja hiyo lunar eclipse, hiyo blood moon. Nakumbuka kama hujaiona mpaka saa hii. Wewe ni shetani.
Nani mwingine ameona red moon? Manze mimi sijaona red moon by the way. Nimetoka nje nikapata kama clouds iko na wivu sana. Cloud imejaa hapo mpaka hakuna venye naweza ona red moon. Sana nashindwa hii red moon inatoka saa ngapi?
Mtu hawezi lipia ndege kutoka Marekani, sijui kutoka wapi, kuja hapa Kenya kuangalia blood moon. Alafu mimi niko kwa nyumba saa hii na nimeambiwa inatoka saa 2 na nusu. Saa hii saa 2 na 43 niko kwa nyumba. Hata kama sijui blood moon ni nini, sijui maana yake, siwezi kosa kwenda kuangalia. Wacha niende niangalie ba. Wewe uko hapa. Twende tuangalie blood moon. Na mwenye ataona apige picha alafu aposti anitag. Ukipata kuona blood moon, please take a photo, tag me when you are posting your video. Please make sure you tag me. Na hivi blood moon ina muhimu gani? Kwanza blood moon kwa Kiswahili ni mwezi wa damu ama ni mwezi wa nini? Whatever it is, mimi naenda kuangalia. Mtu hawezi lipia ticket, mimi nikae hapa. Ati niko kwa nyumba ati. Tuonane baada. Mimi naenda kuangalia blood moon.
So guys, right now kuna kitu imetokea inaitwa the blood moon. Sijui inaitwa the blood moon or what, I've researched it. And imetokea right now at this time. Angalia saa 3:00. Toka nje angalia the blood moon imetokea, moon imetokea color red. It's very fantastic to see. I've never seen anything like that before. Check it out.
Yeah.